Sasa hivi tunasema tu sheria itafuata mkondo wake, na huu ni ujumbe wa Harmonize kulingana na mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ambapo ameshindwa kuvumilia, ikabidi sasa kiukweli sheria itumike kwa namna moja ama nyingine. Sasa ujumbe wa Harmonize ameweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo mimi nitakusogezea taarifa kwa umma, lakini pia nitakusogezea caption iliyoambatanishwa pamoja na hiyo taarifa ambayo ameweza kuitoa kwa umma, kwa namna ambavyo sasa hivi watu wanamchafulia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa namna ambavyo pia watu wanachukulia mzaha hiki ambacho amekizungumza, and this is issue is serious, so serious. Sasa Harmonize amethibitisha kwamba yuko serious na haya ambayo anayazungumzia. Kabla ya kuthibitisha kwamba yuko serious kwa haya anayozungumzia katika Insta story, ambapo aliandika, serikali yangu tukufu itanisaidia kumfunga yoyote aliyehusika na kitendo cha kunidhalilisha. Wote sitohitaji faini wala mazungumzo yoyote kwa mtu yoyote ili kukomesha chuki na tamaa. Itunzeni hii, itawasaidia. Akaweka wazi kabisa kwamba tutunze hichi ambacho amekizungumza kwa sababu kitatusaidia sisi kwa haya mengi ambayo sasa hivi yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Kwa so serious ya kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na Harmonize naye anaonyesha kwa serious. Kwanza katuambia tutunze hiyo ya kwanza, lakini pia hata na hii taarifa kwa umma inabidi tuitunze, na caption aliyoambatanisha baada ya taarifa kwa umma inabidi pia tuitunze. Sasa mimi naanza kukusogezea taarifa kwa umma, nitakuja nitakusogezea caption, lakini pia nitakuja nitakusogezea na mengine ambayo yanaendelea. Yani licha ya Harmonize kuweza kuweka mambo serious na kuonyesha kwamba yuko serious, lakini kuna mambo mengine ambayo yalizidi kuendelea, kwa mfano kuendelea kutania kwa hayo ambayo yamezungumzwa, na haya yote yatakuwa yanahusishwa na moja kati ya watu ambao wamewezwa basi kuwekwa kwenye orodha katika hii taarifa iliyoweza kutoka kwa umma. E bwana, anazungumza na kusema tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaza ujumbe, picha jongevu na sauti zinazomhusisha msanii anayejulikana kwa majina ya Harmonize, Tembo, Jeshi na kadhalika, wakilenga kumchafua, kumkashifu, kumdhalilisha, kuharibu biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa kuhusika ni pamoja na akaunti zifuatazo. Akaanza ya kwanza kwamba kuna Baby Udaku, ya pili kuna Rayvanny, ya tatu kuna Official Baba Levo, ya nne Diva the Birds, ya tano Juma Lokole na ya sita Bongo Trending Habari, ya saba Binti Kigoma. Akasema na nyingine nyingi. Matendo hayo ni makosa kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba tunaandaa mashtaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazomhusisha mteja wetu. Tutadai fidia ya mabilioni ya fedha. Tunawaonya wale wote wanaendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu na tunawataka waache kufanya hivyo mara moja na kabisa. Imetolewa leo tarehe 14 Aprili 2021 na Jerome J Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize. Sasa tunaendelea, haijaishia hapo. Harmonize baada ya kupakia hiyo taarifa kwa umma akaongeza kwa kusema, video zilizotengenezwa na kusambazwa mitandaoni zikiwa zinaonyesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine, kisha kuunganishwa na sauti yangu kwa lengo la kunichafua, kunidhalilisha na kuharibu brand yangu ambayo nimeitengeneza kwa mabilioni ya shilingi. Itoshe tu kusema kwanza, sio mimi, narudia sio mimi na sina maumbile yale. Pili, hiyo video inayoongea kwa sauti nikiwa bafuni, nilikuwa naongea na mtu niliyekuwa naye katika mahusiano. Ni kawaida mtu kuzungumza na mtu wako wakati wowote, mahala popote. Sitaki kujua aliyetengeneza ni nani au kaipataje, ila ninachosema ni kwamba yeyote aliyehusika na hili swala ninalolenga kunichafua na kunizalilisha, lazima, narudia, lazima atafikishwa mahakamani ili kukomesha chuki na tamaa zinazoathiri kwa wasio na hatia. Unaona, namba tatu hiyo unayoiona hapo ni orodha fupi ya majina ya watu ambao penginepo hutowaona tena hapa Instagram. Watanilipa faini kubwa ikiambatana na kifungo juu ili iwe mwiko kama sio mfano, maana sheria itafuata mkondo wake. Akaweka kimoji cha kunyong'onyea, akasema jopo la wanasheria wangu wapo kazini, alafu akaweka kimoji cha tembo. Na ndipo sasa aliporudi kwenye Insta story baada ya kuona kwamba kuna mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, sana sana.
Kwa upande wa official Baba Levo, ambapo akaja akazungumza akasema anaona kwamba amewekwa kwenye orodha, unaona eh? Akasema wamemruka Karima Story na tulikuwa naye kwenye usambazaji. Ndipo Kari naye akaja akasema nimeingiaje tena huko, kwani official Baba Levo umepata mhaho, unaogopa polisi? Akaweka vimoji vya kucheka akasema Harmonize TZ kataja listi yake mnaomdhalilisha na kumtukana mpaka sisi tunaingilia kati kumtetea, unaona eh? Sasa Baba Levo hakuishia hapo, akaja tena akaweza sasa kumtania mwanasheria ambaye amehusika kuandika ama kutoa taarifa kwa umma, akasema ni kosa kisheria kumtumia mwanafunzi video za utupu, akaweka hashtag Jero Kimathi mwanasheria wa Mhaho. Hii ikionyesha kabisa kwamba amemdhalilisha pia na mwanasheria ambaye ni Jerome J Msemwa, wakili mkuu wa Harmonize, ambaye aliweza kuzungumza hayo yote ambayo aliweza kuyatoa kama taarifa kwa umma ili tu kuweka wazi ya kwamba haya yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na haya ambayo yanaendelea sasa hivi watu wanavyozidi kusambaza hizo video, na kama basi yeye akiwa anaye mteja wake ambaye ni Harmonize. Kwa hiyo tunaweza tukasema tu ya kwamba Rayvanny, Diva, Juma Lokole wampata onyo kutoka kwa Harmonize. Ameonekana kuwa serious kuhusiana na issue ya kuwasota watu ndani na hatohitaji lolote kutoka kwao, wakiamua ni A inakuwa ni A. Mimi ni Tatina wako Aniana, unafanya kusubscribe na kutana notification na kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hapa namaanisha Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Bye bye.